Tunaendelea sasa. Tumeshapata lengo letu kuu kuwa ni lengo la kifedha, financial goal. That's our master goal. Lengo letu kuu ni lengo la kifedha. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, hebu tuangalie hatua 5 za kupanga lengo kuu. Na somo letu la leo linahusu kupanga lengo kuu. Lengo kuu. Kwa hiyo tunaenda hatua 5 za kupanga lengo kuu. Sasa ili uweze kupanga vema lengo kuu, unapaswa kufuata hatua zilizothibitishwa kurahisisha mchakato wa upangaji malengo sanjari na utimilifu wake. Kwa kuzingatia hilo, utalazimika kuzifuata hizi hatua 5 zifuatazo ili uweze kugeuza ndoto yako kuwa halisi. Mchakato mzima wa kugeuza fursa iliyoko katika akili na kuwa halisi una hatua 5 muhimu za kuzifuata kwa ukamilifu wote. Hatua ya kwanza, taja kiasi cha pesa unachokihitaji. Andika sasa unahitaji kiasi gani cha pesa. Yaani ili maisha yako yaanze kuwa yale unayoyaota, unahitaji uwe na fedha kiasi gani. Hatua ya pili, taja nyenzo ya kupata hiyo pesa. Taja nyenzo ya kupata hiyo pesa. Hatua ya tatu, taja tarehe tarajali kwamba utakuwa umeipata hiyo pesa. Hatua ya tatu, taja tarehe tarajali ambayo utakuwa unatarajia kupata hiyo pesa. Hatua ya nne, andika kauli kuu. Andika kauli kuu, nitakuja kuelezea. Andika kauli kuu. Na hatua ya tano ama ya mwisho ni kuandaa mpango mkakati. Kuandaa mpango mkakati. Naomba niende na nyie haraka haraka sana ili tuweze kuangalia kila hatua kwa kina. Hatua ya kwanza, taja kiasi cha pesa. Katika akili yako kuwa na kiasi kamili cha fedha unachotaka kuwa nacho ni kitu muhimu sana. Kwa mujibu wa mafunzo haya, kiasi hicho kiwe unachotaka kuwa nacho ndani ya miaka 5. Tunaenda kupanga lengo kuu ndani ya miaka 5. Haitoshi tu kusema nataka kuwa tajiri ama nataka kuwa milionea ama nataka kuwa na pesa nyingi. Ukiwa na kiasi kamili, kuna nguvu ya kisaikolojia na nguvu ya kiroho ambazo kwa pamoja zitaungana kuhakikisha unakipata kiasi hicho. Saikolojia na ulimwengu wa roho unataka vitu kamili na bayanifu. Yaani vitu ambavyo vinakamilika katika saikolojia ama katika ulimwengu wa roho, huwa unapenda vitu ambavyo ni kamili. Kwa hiyo ambavyo pia viko bayana. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano unapomuomba Mungu unasema nataka kuwa tajiri. Tajiri wa kitu gani? Tajiri wa fedha kiasi gani, katika muda gani na kwa nini? So when you are so specific, the power is there to help you to accomplish that particular goal. Kwa ni lazima uwe specific na kiasi cha fedha ambacho unakihitaji, na kwa mantiki hii sisi tunaangalia ndani ya miaka 5. Mfano, nataka kuwa tajiri wa dola milioni 1 za Kimarekani baada ya miaka 5 kutoka leo. Kwa hiyo unajua ndani ya miaka 5 unapaswa kuwa na net worth ama utajiri wa 1 million US dollar. Ndio unakuwa milionea, unaingia kwenye kundi la millionaires. Mfano, kwenye kupanga kiasi unatumia nini? Kutoka katika Biblia ukisoma Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka 30, ama unaweza kusoma pia Luka sura ya 19 mstari wa 11 mpaka wa 27. Hatutasoma kwa sababu ya muda. Pale kwenye Mathayo inazungumziwa talanta ambazo Mungu yule tajiri ama yule bwana aliwagawia wafanyakazi ama watumishi wake kadiri ya uwezo wao. Mmoja alimgawia moja, mwingine mbili na mwingine tano. Kwa hiyo mimi nimechukulia kwamba ili upange malengo yako basi walau kima cha chini kiwe talanta moja. Iwe talanta moja. Nimechukulia tu wa mfano ili kupata sehemu ya kuanza kwamba kulikuwa na maswali, sasa mimi nipange kiasi gani na nini. Kwa hiyo unaweza ukaanza hivyo. Talanta moja maana nini? Ukisoma katika ule mfano, talanta moja ni sawasawa na dinari 6,000. Sawa, wakati ule. Kwa dinari moja ilikuwa ni mshahara wa mfanyakazi wa siku moja. Kwa hiyo talanta moja ilikuwa ni sawasawa na mshahara wa mfanyakazi kwa miaka 16. Kwa hiyo mtu alikuwa anafanya kazi pengine mpaka anastaafu. Kama umeanza kazi ukiwa na miaka 30, ukitumia miaka au umeanza kazi ukiwa na miaka kwa mfano labda 50 mpaka miaka 66, maana yake tayari miaka 16 unastaafu. Kwa hiyo ulikuwa ni mshahara wa mtu wa muda mrefu sana. Na ndio maana yule tajiri alikasirika kuona kwamba mtu amepata pesa ambayo kwa vile alivyokuwa mfanyakazi alitakiwa apate ile pesa ndani ya miaka 16, amepewa tu kwa mara moja, alafu ameshindwa kuizalisha. Kwa talanta moja ilikuwa ni mshahara wa mfanyakazi wa kawaida kwa miaka 16. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna conversion tofauti, mbadilishano wa kifedha tofauti. Wengine wanasema kwamba ni sawa sawa na dola 360,000. Mchungaji mmoja, mchungaji Matthew nafikiri, yeye anasema ni sawa sawa na dola 500,000. Sawa sawa dola 500,000 ile nini talanta moja. Kwa mimi tuchukulia kwamba talanta moja ni sawa na dola 500. Kwa hiyo kwenye kima chako cha chini napenda uweke dola 500,000, yani dola 500,000 kwa ndani ya miaka 5. Lakini utaangalia mwenyewe hali yako. Unaweza pia ukatengeneza ukaweka nusu yake, pengine ukaanza na dola 250,000 au dola 250,000. Lakini kama unajiona una fursa unaweza ukaishughulikia na ikakupa dola 500,000 ndani ya miaka 5. Kwa unashauri kima cha chini ama upange kiasi chako hapa iwe dola 500,000. Andika pale kwenye kiasi chako. Kwa hiyo tunaenda hatua ya kwanza ni kutaja kiasi. Kwa utataja pale kiasi ni dola za Kimarekani 500,000, ama kama unataka 200,000 ama 100,000, tegemea wewe mwenyewe. Tutaendelea.